Na huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu tayari umefungwa katika ulimwengu wa nini?
Hapo kuna jambo lingine ninaongeza kidogo kwani ya kuelekeza wapendwa mahali pote wanapatikana. Kuna jambo kubwa inayofanyika wakati huyo mtu anafariki. Haleluya.
Amen.
Sio kama anaenda amepumzika, hapana. Huyo mtu ni mtumwa, ataenda huko sasa kumtumikisha kazi nzito nzito, kazi za ajabu ajabu. Atakuwa muda wa miaka kama alibidi kuishi hapo miaka 70.
70.
Sasa alifariki kwa muda wa miaka 30. Anabaki na miaka ngapi?
40.
40. Hiyo miaka 40 atakuwa huku zimuni amepiga na amechapa kazi za ajabu ajabu. Hiyo ni jambo nzuri kwa mtu wa Mungu.
Amen, amen. Kwa hiyo wewe ambao unaendelea kuota hizi ndoto ambazo kwa mfano watumishi wa Bwana wamesema hapa, pia ujue tafsiri ya kwamba unahitaji msaada wa kiroho. Na wakati mtumishi wa Bwana mahubiri aliyopita alikuwa anaeleza akasema hivi, ninanukuu, kwamba moja kati ya dalili ya kujua maisha yako ya kiroho yakoje ni kupitia ndoto zako.
Haleluya.
Kwa kadri unavyoota ndivyo unavyojua ninahitaji tiba au sihitaji tiba.
Amina.
Mara nyingi tunahitaji tuote ndoto ambazo kiroho tuko na Bwana.
Haleluya.
Kwa mfano mtu unaota unamsifu Bwana.
Aha.
Muona hiyo ndoto katika ulimwengu wa roho umejiconnect na Bwana.
Aha. Amen.
Sasa unapoota upo kwenye mikutano mikubwa na watu sio wajua, katika ulimwengu wa roho umejiconnect na uchawi bila kufanya nini?
Amina.
Wa bila kujua. Kwa lazima ujue msituni.
Unajikuta msituni.
Kwa lazima ujue katika ndoto umejiconnect wapi.
Wapi?
Unakuta mtu anaota anaomba. Muona hilo jambo zuri? Au anaabudu Mungu. Muona hiyo maana yake umejiconnect roho.
Kuna jambo nilipenda kuleta mafasirio kidogo kwa ajili ya mambo mchungaji anatoka kuyatoa hapo. Kuna wakati mtu amejilaza, amelala, nafsi na roho zake hailali.
Hailali.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo kuna vita, kwani kweli ni hiyo mwili inafanya nini?
Inalala.
Inalala. Sasa nafsi yako inajiconnect na wanani?
Na ulimwengu wa roho sasa inategemea uko wapi.
Wa roho. Sasa ni roho gani inayojiconnect?
Yenye nguvu
Haleluya.
ya Mungu
Ni hiyo roho inayokutawala ndio utaenda hapo.
ndio inajiconnect. Aha.
Mahali hiyo roho inayokutawala ndio utaenda hapo, na unakaa nao, unakuwa unafanya vitu kama nao, zitambatana.
Na ndoto zako zitabezi kulingana na uliko kiroho.
Haleluya.
Nadhani tumeelewana wapendwa.
Amina.
Amen. Tupate labda kama kuna ndoto ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nataka kumalizia njozi mbili kwamba moja niliota ina mwanamke kwenye njozi, alafu nyingine
Umeoa yani.
sijui niliota na mwanamke kwenye ndoto.
Sasa umeona huyu kwa mfano ni mwanafunzi ameota na binti.
Binti.
Umeona hiyo hali eh? Huyu ni adui eh?
Mahali gani ulipatikana?
Alafu
Mahali gani?
mahali sijui, ila tu nilikuwa naota tu na mwanamke binti.
Asante, asante.
Alafu nyingine nilikuwa nimelala naota nina hela nyingi, lakini nilipoamka asubuhi sikuona hata mia.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen.
Kwani jambo la kwanza kwa ajili ya kuota wanawake mabinti takusihi sana, kwani ulimwengu wa giza usiku wanaandalia watu kutoka ulimwengu wa maji,
Sauti kidogo mtumishi.
kutoka ulimwengu wa maji, wanatoka ulimwengu mbalimbali, wanakuja kuwasiliana na watu wa dunia, na hao watu wanakuja kuchafua wanadamu wa namna ya ajabu sana. Na hiyo ndoto kama hiyo hapo hapo usiku, mara nyingi kama unaota ndoto, haleluya, simama, toka ndani ya usingizi.
Amen, amen.
Watu wanapenda usingizi sana, usingizi utamu. Hata anaota anafanya jambo lisilokamilika. Acha Bwana nisaidie kwa jina la Yesu. Bwana nisaidie kwa jina la Yesu.
Uko anasinzia.
Hapana hivyo, simama, pambana na adui, kwani adui anasimama mbele yako. Haleluya.
Amen, amen.
Adui anasimama wapi? Mbele zako. Sasa wewe unalala, unaendelea kulala, kwani wao wanaendelea kufanya nini? Wao wanaendelea kufanya kazi juu yako. Haleluya.
Amen, amen.
Mara kadhaa wakati unaota ndoto fulani, simama, pambana. Na ukaanza kufanya jambo kama hiyo. Kuna binti fulani aliota, alikuwa kazini, kazi nzuri sana, alilipwa hela nyingi, hata 1000 ya kidola kupita. Sasa akaota usiku, wanakuja, mtu anakuja kumuondoa kwa kazi hiyo. Anasema wewe au utabaki tena. Anakuja kikao wanambeba msituni au huku wanafanya nini?
Msituni.
Wanafanya kikao kikuu, wanazunguka moto. Sasa wanakaa na wanasema wewe unajivunia hiyo kazi, sasa leo tunakuondoa kwa hiyo kazi. Hapo hapo tu wakati alisikia hiyo, akasimama kwa hiyo usingizi alikuwa ndani, Pambana kwa jina la Yesu, mimi napinga, nakataa, moto shambulia.
Mm.
Na hao watu wanapatikana kwa kikao hichi, wakati unasukuma moto wanateketea, wa moto.
Mm.
Na hapo una uwezo wa ajabu, kwani hao watu wanashirikiana wakingali ndani ya hiyo ya mkutano waliokuwa ndani.
Mkutano. Mm.
Anasema kesho, muda uliofuata akaingia ndani ya maombi, akaona kweli namna gani walimtimiza kazini, ila Mungu akamsaidia. Kwani alifanya nini? Alisimama ndani ya maombi. Ni ya muhimu sana.
Amen, amen.
Watu wengi hata kama ameota ndoto mbaya anabaki hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana, simama kwa
Mm. Wewe mtumishi wa Mungu unaota asema na mwanamke. Unaona shetani anavyowaingiza vijana kwenye uzinzi, eh?
aha.
Kwa hiyo unakuta mtu anaota, bado ni kijana, anaota yuko na mwanamke. Lengo la shetani kumchafua na kumuingiza katika mawazo ya tamaa mbaya.
Haleluya.
Unakuta mtu anaamka nakuta na msisimko wa mwili. Mtu aliota na mwanaume, aliota. Kwa tayari pale amepandikiza roho ya uzinzi.
Uzinzi.
Akishaamka tu asipokemea, hilo hii itamsukuma.
Amen.
Awe ni mwanafunzi itamsukuma, atakuwa mzinzi tu.
Aha. Tu.
Kwa nini? Kwa sababu alipandwa kwenye roho. Ndio maana wengi walikuwa wamesimama katika wokovu, lakini kwa sababu ya ndoto za kutoshughulika wamejiingiza katika mambo yasiyofaa. Ndio huyu mtumishi.
Kwa
Mwingine naota na hela nyingi. Kama alivyosema, anasema ninaota nina pesa za kutosha.
ndio.
Akiamka hana nini? Hana hata mia.
Hana hela. Sasa hapo kwa ajili ya hela, napenda kuleta fahamu kidogo kwa ajili ya kusaidia watu.
Mm. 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 Mm.
Mara nyingi wakati unaota hela ni maandalizi ya mbingu.
Mm. Mm. Amen, amen.
Haleluya. Mungu mbinguni aliumba mwanadamu kwa hiyo siku inakuwa ngapi kwa mwaka mzima?
Mm. Mm. Mwaka huku 365.
Mwaka mzima una aha 60.
365.
Ah, okay. Asante. Na hapo sasa wakati mtu ameota hivyo, Mungu ameandalia hiyo hela kwa ajili ya mtu huyu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa kuna ulimwengu wa giza, unasema nani atapokea hela hiyo?
Mm. Mm.
Ni nani astahili kupokea hela hiyo?
Mm. Asipokee huyo.
Wanashika.
Anzishika zile hela.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa hapo simama ndani ya maombi, piganisha, komboa, dai hela zako.
Mm. Dai zile hela. Mm. Mm. Kwamba nimeziona kwa macho yangu nazitaka.
Kwa nini nisiziguse?
Mm.
Bwana apewe sifa.
Ukibaki unasema ni ndoto tu, anazichukua. Unasema nimeota mamilioni ila ni ndoto tu.
Ndoto tu, utazidi kuota ndoto.
Basi itaendelea kuwa ndoto. Nazidi kuota ndoto. Haleluya, haleluya. Mtumishi ongezee karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen.
Kwa faida za watazamaji na wasikilizaji,
Amina.
Ndio.
kwenye ile tafsiri ya kwanza mtumishi, kwenye ile ndoto ya kwanza kwamba mtu amezungukwa na wanajeshi,
Mm.
Amina.
alitumia kauli kwamba ni jeshi la kuzimu au mapepo ambao wanateka maisha ya mtu au wanamteka mtu na kumweka gerezani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wengi pengine wanaweza wasielewe hasa gereza hilo ni la aina gani,
Mm. Mm.
Haya,
Mm.
lakini nimesoma kitabu cha Isaya 42
asante. Bwana asifiwe.
Mm.
mstari wa 22 umeweka wazi.
Ndio.
Inasomeka hivi, inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
Mm. Mm.
Amen.
wamekuwa mawindo,
Mm.
Amen.
wala hapana aokoaye,
Amina.
Mm.
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kwa hiyo katika maisha ya
Haleluya.
Amen. Mm.
kawaida tunaweza, kwa mfano, mimi nitolee mfano, mtu anaweza tukamuona ni mlevi sana, hata mtaani tunamuita chapombe.
Mm. Mm.
Yule ni kwamba sisi tunamuona ni mtu kamili, lakini kwenye ulimwengu wa roho nafsi yake inatumikishwa
Amina.
Mm.
katika ulimwengu wa giza.
Amina.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema mtenda dhambi yoyote ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hana hiari na lile analotaka kulifanya, ila anatii lile ambalo bosi wake anamfanyisha.
Haleluya. Haleluya. Anamtu.
Kwa hiyo katika misingi hiyo watu wengi sana unaona ulimwenguni, unaweza mkaona mtu ana afya njema na mambo yake, lakini katika ulimwengu wa roho yuko katika mikono nani ya adui. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye tumepata neema ya watu waweze kutoka kwenye haya vifungo na magereza ya kipepo.
Mm. Mm.
Amen. Barikiwe.
Amen.
Sijui kama kuna muda tulipasha kuongeza namna gani ya kujikomboa.
Ndio. Mtumishi ulikuwa na nataka kushiriki kidogo.
Ashiriki kidogo kwani kabla tuja.
Ndio, karibu.
Nataka niongee hapa kuhusu ndoto. Labda unaweza kuota upo mahali fulani na ndugu wapo wanapika kama mfano tuseme ugali mwingi kwenye hilo sufuria, alafu unaenda sehemu ni kama samaki samaki, lakini minofu yake ni aina ya tofauti hivi mingi, lakini hapo sijaelewa kwamba inakuwaje.
Mm. Vyakula. Mm. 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 Vinabadilika badilika. Mm. Mm.
Na muda mwingine unashangaa unapika, unahisi kama sijui ni vipi, unapika tu, lakini hicho chakula uelewi unapika unapeleka wapi.
Wapi?
Na muda mwingine ukipika pia unakutana na watu walishakufa, labda bibi yako
Mm.
Haya.
unamuona.
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo sasa ni vita kubwa.
Amen, amen. Mm.
Mara nyingi wakati mtu anaona watu wanakuwa ndani, wanakuwa na sufuria kubwa kubwa, wanapika chakula, wanaandalia chakula.
Mm.
Maandalizi gani hiyo?
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Hiyo ni maandalizi ya ulimwengu ya uchawi tu.
Mm.
Na wakati unaona, wakati huyu mama unakuwa anapika chakula usiku, wanapenda, anasema huyu mtu anapika chakula nzuri sana.
Mm.
Hapo sasa inabidi sisi tumfanye nini?
Tumkamate.
Tumkamata tusaidie kwa kazi zetu.
Mm.
Hata wengine wanamshika wanasema huyu anaongea vizuri.
Mm.
Hapo sasa atakuwa mkubwa, anakuwa mchungaji, atakuwa mchungaji huku kwetu. Na wanashika hata wachungaji wengine wanawabeba kwa ulimwengu wao wa giza.
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Hatari sana. Alisema jambo lingine ni jambo gani hapo?
Anapika,
Anapika afu anakula nyama ambayo sio ya kawaida.
anakuta samaki mara ni minofu yake ni
Unaona na ndugu alokufa.
Hapo hiyo ndio nilipenda nisikie tena. Hapo wandugu waliokufa ni jambo kubwa sana, kwani hata Nabii Aston alipima kuelekeza watu kwa ajili ya jambo hiyo. Anasema hiyo wandugu waliokufa ni pepo zinaovaa sura za wandugu zako. Haleluya.
Manake pepo anavaa sura ya yule aliyekufa ndo anarudi.
Aliyekufa. Na hao watu wanaotumikisha hiyo pepo ni wandugu wako pia vile vile.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Kwani ni pepo wanakaa ni wandugu wako wanaokuja kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kukutatiza na kusimama tena ndani ya maombi, kwani hakuna uhusiano.
Mm. Mm. Kati ya aliye hai na aliyekufa hatuna ushirika.
Haleluya. Hakuna ushirika.
Mm.
Na ukaona jambo kama hiyo, hata kufunga, anza kufunga. Mimi na watoto wengine hapo huko nyumbani mara Kongo, mara nyingi wakati anaota ndoto atanipigia tu sema, baba, mimi naingia maombi ya siku 3.
Mm. Kongo. Mm. Mm. Mm.
Kwani niota hivi hivyo? Hata mimi siamuelekeza, anaingia ndani ya maombi, na ataingia ndani ya maombi, mimi nitakuchukulia. Akimaliza namtia tena mkono, anasema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Namtia mkono.
Na hapo sasa anasonga mbele.
Umeona njia nyingine imesema mtumishi wa Bwana hapo. Ukiingia kwenye maombi, unapomaliza maombi, muone mtumishi wa Mungu akuwekee mkono, akuombee ili kutangua hayo yote ambayo umeyaona katika ulimwengu wa ndoto.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka kuna kitu kikubwa ndani ya watumishi.
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Hayo ni karama Mungu aliyowapa.
Mm.
Wakati unaweza kuona vitu visioondoka, wewe unaomba, umeomba, umeomba, umeshindwa, ila siku utakuja karibu na mchungaji, umemaliza maombi mazito, mchungaji anatia mkono, anasema Baba, kwa uwezo na uwepo ulionipa Bwana, navunja hiyo maandalizi ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu.
Mm. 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 Mm.
Hapo hapo tu kila kitu kinaenda salama.
Mm. Vinaachia.
Haleluya.
Amen, amen.
Na hapo naleta kitu cha mwisho, namna gani ya kufanya wakati unajikuta ndani ya jambo kama hiyo.
Mm. Hilo. Amen. Mm.
Ukombozi unaomba nini?
Mm.
Ufanyeje?
Mm.
Kitu cha kwanza,
Mm.
umuulize Mungu jinsi ulivyopokea nguvu au uzao huo. Uulize, unakaa wewe Mkristo ama mshirika, unasema Bwana, hiyo pepo, hiyo ushirikiano na ulimwengu wa giza kwa njia za ndoto zilinifia kwa njia gani?
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Labda kuweka Kiswahili sanifu ninyoshe, najua Waswahili wa Kongo anasema umuulize Mungu kwamba haya yananifikia kwa sababu gani?
Sasa ukielewe, nyoosha tena vizuri. Haya, asante. Haya yamenifikia kwa sababu.
Haya chanzo chake ni nini?
Haleluya, amina.
Na kupata vizuri, chanzo chake ni nini?
Ni vizuri sana.
Kwa nini hivi? Kwa nini mimi niote hivi? Kwa nini wote nakula?
Aha.
Kuna ndio.
Jambo la kwanza ni hilo.
Mm. Mm.
Tambua.
Mm. Kwa nini naota nanyonyesha?
Tambua ni nani anayefanya kitu hiki.
Kuna shida gani hapa? Ni nani anayesababisha?
Aha.
Amen. Mm.
Cha pili, kuwekwa wakfu.
Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Ni kitu cha ajabu kuwekwa.
Mm. Wa.
Haleluya.
Amen.
Kwani hapo unaishi sasa utakaso, ukamilifu wa utakaso. Kwa namna hiyo tatu tuliyozungumzia hapo muda uliopita.
Mm. Mm.
Tulizungumza kuweka wakfu kwa njia gani? Kwa njia ya mwili, kuna nini tena?
Mm. Mwili, nafsi na roho, mambo matatu.
Nafsi pia na roho. Inaelekea kuelekeza kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ngapi?
Tesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
Asa, amina. Hapo unakaza tena hapo muda namna ya kujitakasa, namna hiyo tatu, ngazi hiyo tatu. Kuna jambo la tatu,
Mm.
kujiombea. Haleluya.
Amen, amen.
Kufanya nini?
Kujiombea.
Kujiombea binafsi.
Mm.
Kujiombea kwa ajili ya kufanya nini? Kuvunja utawala huu binafsi.
Mm.
Uvunje utawala huu, utawala, kwani unatawaliwa na pepo, umetawaliwa na nguvu fulani, na hizo nguvu unabidi kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuyavunja.
Na la nne ni kufanya nini?
Tumalizie kwanza hapo, nasema anatakiwa mwenyewe avunje, akatae ile hali kwamba nakataa kula ndotoni, hii mlango wa ndoto kunipelekea mimi kupika pika.
Aha. Haleluya, haleluya.
Mimi nakuwa nimelala napikaje sasa? Manake anang'ang'ana mwenyewe, anakataa. Nakataa watoto wa kiroho wafe kabisa, sitaki waishi kabisa.
Amina. Amina.
Mimi sina mtoto kiroho, nahitaji mtoto wa kimwili.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo unakataa, unang'ang'ana. Jambo la nne.
Jambo la nne, maisha ya kufunga na kuomba sana, kufuatana na kitabu cha nani, Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 27.
Baki hapo ndugu mpendwa, hautaliti ufalme wa mbingu kwa ulegevu, kwa udhaifu. Umezorota kuwa mtu wa udhaifu sana hapo sasa, mniombee. Kweli tutakuombea, hautaona lolote, kwani vita pambana, sisi tufanye nini? Tukushike mkono, tushikane mikono, mikono mkononi, tuende tusonge mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Chakula hakitaisha. Wengi wanasema sasa nifanye siku 3 bila kula, sasa nitaishi namna gani? Hapo utaenda motoni, utakula chakula gani hupo?
Hakuna maji kule.
Aha, zimuni kuna maji.
Hakuna.
Chakula wanaandalia chakula huko.
Hakuna.
Kwa nini chakula shetani aandalie chakula zimuni? Kitu cha ngapi?
Cha nne hicho.
Cha nne, cha tano sasa. Tafuta mtu wa Mungu aliye na dhamana na upako kukuweka huru. Haleluya.
Manake tafuta mtumishi wa Mungu aliye na mamlaka kiroho, mwenye nguvu kiroho, akuweke huru, akuombee na kutamkia ushindi.
Amina. Amina. Amen. Hiyo jambo tano ukayafanya kwa bidii, takwambia kwamba utashinda vita vyote vya kiroho.
Kushinda vita hivyo.
Na leo vita vya kiroho ni hatari sana, kwani shetani anajua muda umefanya nini.
Umekwisha.
Sisi wanadamu tunakuwa tunazubaa, tunaangalia, tunasema muda upo, muda umekwisha. Muda umefanya nini?
Umekwisha.
Umekwisha.
Amen, amen.
Tuandalie safari zetu za mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, tunakwenda sasa tukamwombe Mungu kwa haya mambo ambayo tumeyasikia. Amen, amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa mafundisho mazuri.
Asante na ubarikiwe na
Amen.